Mafunzo yetu haya leo ni ya siku tatu ambayo yanawajumuisha maafisa wa wilaya wa kilimo, maafisa wa wilaya wa ushirika, lakini pia na baadhi ya mabibi na mabwana shamba katika maeneo yetu ya kisiwa cha Unguja. Madhumuni makubwa ni kuwapa uelewa, lakini kuwajenga uwezo katika swala zima la kuwasimamia akina mama na vijana ambao wamejiunga katika ushirika kwa ajili ya kuzalisha na kuuza mazao ya mboga mboga yakiwemo ya tungule, vitunguu, mchicha na mambo mengine ya mboga mboga. Na mafunzo haya yatalenga zaidi kuwaelekeza namna gani ya kuwawezesha vikundi hivi vya kina mama na vijana katika kutafuta na kupata masoko au kupanga masoko wakati wa uzalishaji wa mazao yao na namna gani wanaweza wakayafikia masoko.
Sisi kama maafisa ushirika yataweza kutusaidia kwenda kuwajengea uwezo wadau wetu au vikundi vyetu vya ushirika ambavyo vinashughulika na shughuli hizi za kilimo cha mboga mboga, kwenda kuwajengea uwezo sasa wa kuweza kutambua namna gani wataweza kuzalisha, lakini pia kutafuta masoko yao ya zile bidhaa zao ambazo wanazalisha. Kama tunavyojua, changamoto kubwa ya wakulima wetu hawa wadogo wadogo ambao wanazalisha hizi mboga mboga, wanakutana na changamoto ya masoko. Kwa hiyo mafunzo haya yataweza kutujengea sisi uwezo kama maafisa ushirika, kisha kwenda kuwapelekea wao kuweza kuzalisha na kuweza kupata masoko ya uhakika katika shughuli zao.